Komeza maadui zetu. Naye kama kawaida yake anajua kanuni yetu ya
Bila shaka kabisa. Basi naomba awasili hapa kwa dakika chache hizi hizi, naomba awasili hapa. Ngoja nimuite kanuni zetu. Dada, japo nimekuzidi cheo, lakini umekuwa dada yangu sana. Hii sura inaonekana sura ya kazi.
Ilikuwa siwezi kuleta mtu ambaye hawezi kufanya kazi na sisi.
Dada, mimi ndo bosi wako na mimi ndo nitakayekupa mipango yote au fomu zote za kazi.
Ndio mkuu.
Dada, najua fika ulishampa mpango mzima yule kijana wetu ambaye amekuwa siri zetu. Leo ndio mwisho wake, na hii kazi kabla kumuua, naomba akamchunguze ajue kwake. Hiyo ni kama mtihani mfupi kwake, tumuone. Wakati naenda mimi nitakuwa namwangalia hapa, kama kauli yangu aendapo nipo, au nyie wote mwendapo nipo. Dada, nakuagiza
Ndugu yangu. Vipi? Mbona begi?
Dada, samahani dada. Ndugu yangu, ngoja nikwambie. Yaani ndugu yangu hapa nilipo na hama, naenda huko mbele. Kijijini kwetu ni hatari.
Na imani una ripoti kamili ya juu, una ripoti kamili juu yako.
Ndio mkuu.
Nipe. Bila shaka una ripoti nzuri. Una ripoti gani juu ya yule kijana?
Yule kijana nimekutana naye njiani, kaenda kujipanga, na kabla hajajipanga kutuangamiza inabidi tumkandamize.
Taarifa hiyo umeipata muda huu au imechelewa hata sekunde? Nataka nikafanye kazi yangu bila kuchelewa.
Dada,
Dada,
hajachelewa. Ona. Asante. Nenda.
Sikiliza. Hapa tunaingia kazini bila kuchelewa. Nina hasira. Nina hasira. Kabla hajalipa kisasi, tunaanza kulipa kisasi sisi.
Dada, tunaondoka
Bila kuchelewa.
Piga ya shoti ya degedege.
Sawa mdogo wangu.
Ah, hili jiji hapana. Hili jiji. Ah, ya. Sikubali, yaani hili jiji hapana.
Unashangaa nini? Eh? Unataka kutujua?